Na mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika somo la kesha la asubuhi, ikiwa leo ni Aprili 4 mwaka 2023. Somo la leo linasema Masihi. Somo hili limejengwa katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 2 aya 7. Neno la Mungu linasema, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Malaika walikuwa wameustajabia mpango adhimu wa ukombozi. Waliangalia kuona jinsi watu wa Mungu watakavyompokea mwanawe akiwa amefunikwa katika vazi la ubinadamu. Malaika walikuja katika nchi ya watu wateule. Mataifa wengine walikuwa wakishughulika na hadithi za kubuni na kuabudu miungu ya uongo. Malaika walikuja katika nchi ambapo utukufu wa Mungu ulikuwa umefunuliwa na nuru ya unabii ilikuwa imeng'aa. Walikuja Yerusalemu bila kuonekana kwa watoa habari waliowekwa rasmi wa maandiko matakatifu na wahudumu wa nyumba ya Mungu. Tayari ukaribu wa kuja kwa Kristo ulikuwa umetangazwa kwa kuhani Zekaria alipokuwa akihudumu mbele ya madhabahu. Tayari mtangulizi alizaliwa. Utume wake ulithibitishwa kwa muujiza na unabii. Habari za kuzaliwa kwake na umuhimu wa ajabu wa utume wake ulikuwa umeenezwa nje ya nchi, lakini Yerusalemu haukuwa umeandaliwa kumpokea mkombozi wake. Kwa mshangao, wajumbe wa mbinguni walitazama kutojali kwa wale watu ambao Mungu alikuwa amewaita kuwasilisha kwa ulimwengu nuru ya ukweli mtakatifu. Taifa la Kiyahudi lilikuwa limehifadhiwa kuwa shahidi kwamba Kristo angezaliwa kutoka kwa uzao wa Ibrahimu na kwa ukoo wa Daudi, lakini hawakujua ya kuwa kuja kwake kulikuwa kumekaribia. Hekaluni, katika huduma za dhabihu ya asubuhi na jioni, kila siku zilielekeza kwa mwana kondoo wa Mungu, lakini bado hata hapa hapakuwa na maandalizi ili kumpokea. Makuhani na waalimu wa taifa hili hawakujua kwamba tukio kuu la enzi zote lilikuwa likikaribia kutokea. Walirudiarudia maombi yao yasiyo na maana na wakafanya taratibu za ibada ili waonekane kwa wanaume na wanawake. Lakini katika mapambano yao ya kutafuta mali na heshima ya kidunia hawakuandaliwa kwa ajili ya kufunuliwa kwa Masihi. Kutojali huko huko kulienea kote katika nchi ya Israeli. Mioyo ya ubinafsi na iliyotekwa na ulimwengu haikuguswa na furaha iliyosisimua mbingu yote. Ni wachache tu walikuwa na shauku ya kumwona yule asiyeonekana. Balozi wa mbinguni alitumwa kwa watu hawa. Mpendwa mfuatiliaji, wanaume na wanawake hawakuijua habari hii, lakini iliijaza furaha mbingu. Kwa shauku ya kina na ya upole zaidi, viumbe watakatifu kutoka ulimwengu wa nuru wakavutwa duniani. Dunia yote imeangazwa kwa uwepo wake. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, je, moyo wangu umeshaandaliwa kumpokea Yesu aliye Masihi leo? Na kwa nukta hiyo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.